Binadamu anapimwaje? Hakuna binadamu ana thamani. Hakuna kilomita za lami ama urefu wa SGR ambao una thamani ya mtu mmoja. Sasa leo sisi tunawapiga kelele, tunaotaka kuomboleza kwa sauti. Mheshimiwa Rais, unasema sisi tumeota mikia na zile sheria bado zipo. Umetoa open check kwa polisi, umetoa open check kwa usalama wa taifa. Tutaanza kuumizwa tena, tutaanza kuteswa tena. Nisingependa kurudi nilipokuwa kabisa. Ni kumbukumbu na kumbukumbu mbaya sana. Nisingependa kuona kabisa naenda napita kwenye hiyo process. If you can give me that favor, I will appreciate. Lakini Mheshimiwa Rais, kama kuomboleza juu ya rafiki zangu ambao hawaonekani kutanisababisha kupita kwenye hizo process za mateso tena, naona sina uchaguzi mkubwa. Naumia kwamba I'll go through that hardship. Lakini Mheshimiwa Rais, namjua Mungu ninayemwamini. Najua mipango mibaya inayopangwa, naona kwenye mitandao, naona kila siku zikitolewa listi za watu wanaotakiwa kuuawa, mimi nipo na sipuuzi hata kidogo, lakini na mipaka ya kujilinda, kwa sababu mimi sio rais wa nchi, mimi sio waziri mkuu, ila namjua Mungu ninayemwamini. Ninamjua Mungu ninayemwamini ya kwamba atanilinda, ataniprotect na atawapa familia yangu tumaini. Mheshimiwa Rais, umeumiza nchi kwa maneno yako. Kipekee umeniumiza sana kwa maneno yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hatujaota mikia, tumefiwa, tunaomboleza. Hatujaota mikia Mheshimiwa Rais, wadogo zetu hawaonekani. Hatujaota mikia Mheshimiwa Rais, Medi kauawa, akachukua kwenye basi ameuawa Alikibao. Hatujaota mikia Mheshimiwa Rais, jana Boniface Jacob alikuwa meya wetu wa Ubungo, amechukuliwa kwa nguvu mpaka kachaniwa nguo hotelini, bebwa uchi wa mzoba mzoba. Hii hali hamjawahi kuipitia nyinyi Mheshimiwa Rais, na najua unafahamu tulikotoka ni kubaya. Nikukumbushe tulikotoka. Tulikotoka wewe hukuwa rais, ulikuwa makamu wa rais. Tulikotoka unafahamu hali ilivyokuwa nchi, na ulivyoingia kuchaguliwa kuwa rais, kuapishwa kuwa rais baada ya Magufuli kufariki. Ulisema maneno haya Mheshimiwa Rais. Ulisema kamwe tusirudi kule tulikokuwa. Mheshimiwa Rais, unataka kurudi kule tulikokuwa kwenye matatizo yote niliyosema? Kwa sababu gani Mheshimiwa Rais? Hii power itadumu mpaka lini Mheshimiwa Rais? Yuko wapi Farao? Yuko wapi Hitler? Yuko wapi Benjamin Mkapa? Yuko wapi Nyerere? Yuko wapi Magufuli? Tukirudi kule tulikokuwa Mheshimiwa Rais, maana yake tutatenda zile dhambi ambazo zilitendwa kule tulikokuwa. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Na kuombea maisha marefu Mheshimiwa Rais, lakini tukirudi kule tulikokuwa na mshahara wa dhambi ni mauti, Mheshimiwa Rais, wanatafuta nini? Mheshimiwa Rais, ogopa sana ukiwa na jamii ambayo inapotaka kulia inazuia kulia. Mheshimiwa Rais, mnatupiga, mnatufinya, alafu tunalia, mnatuhukumu kwa nini tunalia? Ukatili wa aina gani huu? Ukatili wa aina gani huu? Na uhakika unaletewa taarifa nyingi za uongo Mheshimiwa Rais, nyingi sana za uongo Mheshimiwa Rais. Na kama anaofanya maombi kwa Mungu, ni Mungu akupe uwezo wa kuzichuja taarifa unazopokea. Nimekusikia vile vile Mheshimiwa Rais unasema kuna kikao kilifanyika Arusha huko Ngulelo. Mheshimiwa Rais, Ngulelo ni mahali iko ofisi yetu ya chama ya kanda. Sijaenda kwenye ofisi hiyo takriban miezi 6. Zaidi ya miezi 6. Ofisi yetu ilichomwa moto wakati wa uchaguzi na iko kwenye ukarabati. Na mheshimiwa, ulivyosema kwa inuendo, wewe ni amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais. Kama kuna kikao kinakaa kinapanga kuumiza nchi na polisi wanajua, intelligence inajua, watu ni criminal, kwa nini hawawe arrested? Lakini Mheshimiwa Rais, hatari yake nini? Baada ya kauli yako hiyo, watumishi wako watajiongeza kwa mudi yako, vyombo vya ulinzi na usalama vitajiongeza kwenye mudi yako, vitaona kama wao wanajua, wewe unajua, mbona wao hawaakti? Mheshimiwa Rais, tutauawa kwa kauli yako, watu wetu watateswa Kwa kauli ambayo sio kweli. Mimi ni Mkristo, Mheshimiwa Rais. Ninamjua Mungu na naogopa viapo. Kila tunapokutana ama tunapokutana chama chetu tunapanga kuiondoa CCM madarakani kwa njia halali kabisa. Kila napokutana ama tunapokutana marafiki zetu tunapanga kuiondoa CCM madarakani kwa njia halali. Lakini hakuna kikao kimefanyika Septemba 11. Uliposema Ngulelo, Mheshimiwa Rais, ulikuwa unapeleka mesa ofisi ya chama iliyoko Ngulelo, ni ofisi ya kanda. Unawaambia nini watu wako wa vyombo vya ulinzi na usalama? Mimi ni mwenyekiti wa kanda na wasiwasi ya kwamba mimi ndio niliorganize ama nani aliorganize. Sasa kwa vile umesema kwa mafumbo, wao wataka kuthibitisha. Mheshimiwa Rais, usipokuwa makini kuna watu watauawa, innocent blood, kwa sababu kuna watu watataka kuifanya mudi ya rais kuwa nzuri. Ni muhimu sana Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana ukipokea taarifa umuombe Mungu, usijue na kuchunguza taarifa. Mheshimiwa Rais, hali ni mbaya sana, na ni kama umetoa open check kwa polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Uliposema tu tunaweza tukarudi kule, nafahamu Mheshimiwa Rais, nimesema naona kwenye mitandao, naona watu credible wanaandika, napokea taarifa na mimi kwamba nipo kwenye listi ya kuuawa. Mheshimiwa Rais, mimi ngoja ni ugaranti umma na nimseme mbele ya umma, na Mungu wasikie na Mungu awe nguzo yangu. Mungu wangu, kama adui yangu ni rais, mlinzi wangu ni wewe. Kama adui yangu ni rais, mlinzi wangu Mungu ni wewe. Sina namna na sina mpango wa kukimbia tena Mheshimiwa Rais. Ile moja nafikiri ilikuwa inatosha. I'm not a criminal, Madam President. Kama ulitupa favor ya kurudi nyumbani kwetu na unatangaza hadharani kwamba sisi kurudi nyumbani vilikuwa vituo vya babu zetu na bibi zetu ni favor, kwamba sisi kurudi nyumbani kuona rafiki zetu ni favor, na kushukuru sana kwa hiyo favor. Lakini nafikiri ni kitu ambacho kingebariki nafsi yako kwamba angalau katika utawala wako watu walifeel confidence ya kuishi maisha salama. Mheshimiwa Rais, tunaomboleza, tunaumia, tuna wasiwasi, tuna wasiwasi mpaka kuna saa tunasahau hata kusali. Lakini Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, tafuta njia ya kurekebisha kauli yako. Tafuta njia ya kurekebisha kauli yako na watu wako wajue ulikosea. Vinginevyo Mheshimiwa Rais, umefungua mlango wa watu kuteswa kuliko kipindi chochote. Mheshimiwa Rais, unasikia unasema kwamba hata huko nje mbona watu wanakufa. Hatuwezi kujikompea kwa vifo, tunajikompea kwa maendeleo. Tunatakiwa tuwe the best. Kama ambavyo nimesema, hata mtu mmoja asife kama ana sababu ya kufa. Mheshimiwa Rais, ninasikitika sana ya kwamba ume open a blank check kwa watu wabaya, na watu wataumizwa sana, watu watateswa sana. Na kuomba sana, tafuta namna uitafakari hotuba yako tena, uisikilize, uone mlango uliofungulia wahalifu. Polisi hakuna malaika, jeshini hakuna malaika, usalama wa taifa hakuna malaika. Huku duniani hawaishi malaika, wanaishi binadamu. Watu wanaweza wakawa nyama, wakafanya vitu vya kinyama. Tunafahamu kuna matangazo mengi yametoka. Nafahamu mimi kuna maelekezo yametoka juu yangu. Ile ulivyosema tu kwamba Hao wengine wameota mikia. Yale Mheshimiwa Rais ni instruction, ile ni instruction. Ile ni instruction Mheshimiwa Rais. Umetoa instruction ya Arusha. Umetoa instruction Tanzania. Waliokuwa nje ya nchi ni mimi, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Wenje. Ndio tulikuwa tumekina Mheshimiwa Mbowe. Umetoa instruction kwamba hawa mikia ikatwe. Nina